Halmashauri ya Jiji la Tanga imeadhimisha siku ya miaka 63 ya uhuru kwa kupanda miche ya mikoko katika fukwe za bahari, ambapo zoezi hili ni utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa viongozi kushirikisha wananchi katika shughuli za msingi za maendeleo kwa jamii. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya Tanga, Katibu Tawala wilaya Dalmia Mikaya amesema wameona waadhimishe siku hiyo kwa kutunza uhifadhi wa bahari na maeneo yake kwa kupanda mikoko ambayo itasaidia kutunza bahari na kuepukana na mabadiliko ya tabia nchi.
Tumeona sisi kwa upande wa wilaya ya Tanga tuadhimishe kwa kutunza uhifadhi wa bahari zetu na maeneo yake kwa maana ya kupanda mikoko ambayo itaweza kutunza uhifadhi wa bahari yetu. Kwa hiyo kubwa hasa ni utunzaji wa mazingira, lakini pia ni kufurahia na kusherehekea siku ya leo kwa maana ya uhuru. Tumetoka mbali kama Tanzania, tulikuwa tuna vitu vingi hatujavipata, lakini leo hii tuna miundombinu mingi ambayo imeweza kufanyika. Maendeleo ni makubwa katika kila sekta. Ukiangalia hata katika wilaya yetu ya Tanga maendeleo ni makubwa. Bandari yetu inafanya kazi kwa asilimia kubwa, barabara zinapitika, umeme upo wa kutosha, maji yapo wa kutosha, wananchi wanafanya shughuli zao katika mazingira mazuri. Lakini yote haya kupitia serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa ambayo ameyafanya, tunapaswa kujipongeza, lakini tunapaswa kumshukuru kwa jitihada mbalimbali ambazo anazifanya. Lakini hii ni pamoja na viongozi wetu kuanzia mkoa, mkuu wetu wa mkoa Batilda Buriani, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Tanga Jafari Kubecha amekuwa ni mtu wa kutoa ushirikiano mkubwa sana kuhakikisha kwamba wilaya sasa inafanya majukumu yake katika mazingira ya shirikishi. Kwa hiyo hii ni inaonyesha jinsi gani wenzetu wa TFS ambavyo kwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba ajira zinapatikana, lakini tunatunza mazingira, lakini pia tunahifadhi miti, lakini pia kina wananchi wetu wananufaika, wameajiriwa ajira za mikataba, wanalipwa mishahara, wanalipwa mpaka NSSF. Kwa hiyo hakuna mambo ya ubabaishaji. Kwa hiyo tu niseme kwamba sisi tunafurahi sana kama wilaya ya Tanga tumejumuika hapa na tuna furaha kubwa sana kuadhimisha siku hii ya leo, lakini pia tutaendelea na jitihada hizi hizi mpaka huko mbele kuhakikisha kwamba umoja wetu tuliokuwa nao tuliotoka nao mbali kama Tanzania na kama wilaya tutauendeleza.
Kwa upande wake, Kaimu Mkurugenzi wa Jiji la Tanga Bahati Kaindi amesema wamepanda mikoko 500 na zoezi hilo la utunzaji wa mazingira na upandaji wa mikoko baharini litakuwa endelevu kwa halmashauri hiyo.
Leo miaka 63 ya uhuru wa Tanzania tumekuja kuadhimisha hapa kata ya Chongoleani kwa ajili ya upandaji wa miti ambayo ni mikoko 500, na zoezi hili ni endelevu kwa maana ya kwamba hapa kuna mradi unaoitwa Earth Lungs ambao ni mapafu ya dunia wanaorudishia mikoko ambayo inatunza hewa ya ukaa. Kwa hiyo kwa hapa zoezi hili tumelifanya leo kwa kupanda mikoko 500 na zoezi hili ni endelevu, tutaendelea kulisimamia, na kama jiji leo tumekuja kuadhimisha kata hii kwa maana ya uendelevu wa upandaji wa miti, na pia kuna wenzetu walikuwa Tongoni kwa ajili ya kupanda miti ambao ni Jeshi la Wananchi wa Tanzania, wamepanda miti katika zahanati ya Geza, Tongoni na Marungu. Kwa hiyo hii kama Tanga Jiji tumeendelea kutunza mazingira yetu, na pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea maendeleo makubwa, kwa maana ya Tanga Jiji tu penyewe tuna ujenzi wa miradi mingi ya maendeleo. Pia tuna upanuzi wa bandari ambao tumetumia zaidi ya bilioni 491 kwa hiyo upanuzi wa bandari. Pia kuna airport ambayo inaendelea kuboreshwa kwa sasa. Kwa Tanga mjini tunapokea zaidi ya magari 500 kwa mwezi. Kwa hiyo fursa zipo nyingi na tuna maeneo mengi hasa huku kwa Chongoleani kupitia bomba la mafuta tuna fursa nyingi za uwekezaji. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wengi wa Tanzania waje wawekeze Tanzania, waje wawekeze Tanga Jiji.
Naye Mhifadhi Misitu TFS Michael Charles amesema zoezi hilo limekuwa na mwitiko mkubwa kwa wananchi kwa kushiriki kupanda mikoko katika eneo hilo, huku mratibu wa shirika la Earthlungs Hussein Hassan akaelezea umuhimu wa mikoko na faida wanazozipata watu kwani pia wameweza kutoa ajira kwa wananchi wanaoishi maeneo ya pembezoni mwa bahari na kuweza kuwawezesha kujikwamua kiuchumi.
Leo kwa kuadhimisha sherehe za uhuru, TFS kwa kushirikiana na Earthlung tumefanya upandaji wa mikoko katika eneo la Chongoleani. Tumeadhimisha kwa kupanda miche 500. Zoezi hili tumeshirikiana na ofisi ya wilaya kwa kusindikizwa na Mheshimiwa Katibu Tawala ambaye tumeshirikiana naye katika uzinduzi wa zoezi hili la upandaji mikoko. Ni zoezi ambalo limekuwa na mwitikio mkubwa sana kwa wananchi wa Chongoleani. Ni zoezi ambalo limebarikiwa sana na uongozi wa Chongoleani. Zaidi zaidi tumeombwa zoezi hili kama itabariki tuwe tunalifanya tunaliazimisha kila mwaka huku Chongoleani. Kwa hiyo niseme kwa kauli mbiu ya nchi tumeendana nao sambamba kwa kuadhimisha sherehe zetu za uhuru tukiwa tunapanda mikoko eneo la Chongoleani.
Mikoko hasa kwenye mwambao wa bahari huwa ni maeneo ambayo huwa yanaharibiwa sana kwa watu kukata miti, kutengeneza maboti, kuchoma mikaa, kutengeneza mashamba ya chumvi. Kwa hiyo shirika kama la Earthlung tunayo furaha kwamba serikali kupitia serikali kuu ambayo ni wakala wa misitu wametupa maeneo ya kufanya urejeshaji. Mpaka saa hizi tuna maeneo 10 ya kufanya urejeshaji. Wilaya ya Mkinga tuko nayo matano, wilaya ya Tanga mjini tuko nayo matatu na Pangani tuko nayo mawili. Kwenye urejeshaji wetu utaratibu tunaotumia kwamba tunaajiri watu kwenye hilo eneo husika, na ajira zetu tunazotoa tu sio ajira za kwa siku unamlipa, no, tunawaajiri kwa mikataba, wanapata NSSF na makato mengine yote ambayo yanakatwa. Kwa mpaka saizi tumeajiri takribani ya watu 137 ambao tunawapa ajira ya moja kwa moja, lakini pia kuna ujira wa ambao sio wa moja kwa moja. Kama kuna watu ambao tunaajiri kwa ajili ya kutafuta mbegu tu, anapata mbegu labda mbegu 500 tunampa shilingi 10,000. Kuna watu kwa mfano mikoko haiwezi kuota hapa, lazima uchimbue ule udongo mweusi uje juu. Kwa hiyo kuna watu ambao watakuwa wanachimba trenches kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo ajira tunaitoa kwa wanakijiji wenyewe na wanakijiji wenyewe wanachaguana kupitia kamati za maliasili, lakini pia kupitia vikao, mikutano ya vijiji wanachaguana wenyewe.
Maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru yaliyobebwa na kauli mbiu isemayo uongozi madhubuti na ushirikishwaji wa wananchi ni msingi wa maendeleo yetu. Kwa halmashauri ya jiji la Tanga, siku hiyo imeadhimishwa kwa kupanda mikoko na kufanya usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo. Salma Ramadhani, Tanga TV Online.